Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Huku dunia ikipambana na korona, mamilioni ya watu Marekani wapoteza ajira tangu mwezi uliopita. Tutatazama changamoto wanazokutana nazo Waafrika wanaoishi nchini China katika kipindi hiki cha korona. Licha ya virusi vya korona kusambaa kwa kasi duniani, Brazil inadaiwa kutolichukulia swala hili kwa uzito mkubwa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi kuhusu janga la korona. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Athari za virusi vya korona inaendelea kushuhudiwa katika mataifa mbalimbali duniani. Hata hivyo, baadhi ya mataifa yameanza kulegeza sheria na maagizo ya kutotoka nje kutokana na hali kuanza kuonyesha dalili ya kutengemaa. Takwimu duniani zinaonyesha kuwa kuna maambukizi zaidi ya milioni 2,090 katika mataifa mbalimbali ambayo yameathirika duniani na zaidi ya watu 130,000 hao unaona hiyo wamefariki dunia kutokana na ugonjwa huu. Italia imekuwa moja ya kitovu cha mlipuko hapa Ulaya. Taifa hilo lina zaidi ya vifo 21,000, ndio idadi kubwa zaidi Ulaya, ingawa maambukizi sasa yameanza kupungua. Leo rais wa Muungano wa Ulaya ameiomba radhi Italia kwa niaba ya Ulaya. Ursula von der Leyen amehutubia bunge la Ulaya na kusema wengi hawakuwa bega kwa bega na Italia wakati nchi hiyo ikihitaji msaada siku za mwanzo za janga.
For Europe to do whatever it can to save as many lives.
Ujerumani imejiunga na mataifa mengine ya Ulaya ambayo yamelegeza vikwazo vya kuepuka maambukizi zaidi vilivyowekwa mwezi jana. Taifa hilo limetangaza kuwa litafungua idadi kubwa ya maduka Jumatatu ijayo. Shule zitafunguliwa tena kwa hatua kwa hatua kuanzia wiki ijayo, lakini mikutano ya hadhara ikiwemo ibada za kidini bado zimepigwa marufuku hadi mwezi Agosti. Baa, migahawa na kumbi za sinema zitaendelea kufungwa. Hapa Uingereza, mawaziri wametangaza kuwa marufuku ya kutotoka nje itaendelea kwa muda usiopungua wiki 3. Waziri Mkuu Boris Johnson alitangaza marufuku hiyo majuma matatu yaliyopita katika juhudi za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Wagonjwa zaidi ya 13,000 wamekufa hospitalini baada ya kupata virusi hivi. Marekani nayo inasalia kwa nchi iliyoathirika zaidi na janga hili. Kuna vifo zaidi ya 30,000 na maambukizi zaidi ya 600,000 nchini humo. Lakini Rais Donald Trump anasema tayari wamepita kile kilele cha mlipuko huo. Anatarajiwa kutangaza mwongozo wa kuanza kufungua biashara kadhaa na kuruhusu baadhi ya majimbo kulegeza marufuku ya kutotoka nje. Vikwazo vimeathiri uchumi kwa kiasi kikubwa. Kumekuwa na ongezeko jingine la watu wasio na ajira nchini Marekani wiki hii, watu milioni 5 wakiwa wamepoteza kazi zao katika muda wa mwezi mmoja tu uliopita. Watu zaidi ya milioni 2 wamepoteza ajira. Hiyo ni idadi karibu sawa na nafasi za kazi ambazo zilikuwa zimebuniwa katika muda wa muongo mmoja uliopita. Wakati
The impact potentially of this decision will be quite significant on areas
Athari ya uamuzi huu huenda ikawa kubwa katika magonjwa kama vile polio ambayo kwa sasa tunakaribia kutangaza kutokomeza kabisa barani Afrika.
having a declaration of the eradication of polio being eradicated from Africa. The U.S. is one of the biggest supporters of that, as well as other priority programs that address communicable diseases such as HIV, malaria, and work on strengthening our health systems.
Marekani ni moja ya nchi inayosaidia sana katika hilo, pamoja na miradi mingine inayoangazia magonjwa ya maambukizi kama vile ukimwi na malaria.
So this I can describe as the extent of U.S.
Tuna matumaini kuwa suala hili litafikiriwa upya kwa sababu Marekani ni mshirika muhimu, sio tu kifedha, lakini kama mshirika wa mikakati mingine.
contribution and the potential impact of this decision, which we are very much hoping will be rethought, because the U.S. government is an important partner, not only in financial terms, but also it's an important strategic partner.
Marekani ni muhimu katika sera, mikakati na tunathamini uhusiano wetu na Marekani.
We work with many of the technical institutions in the U.S. They are important players in WHO's policy making, strategy making, and we value the relationship with the United States.
Huyo ni mkuu wa shirika la afya duniani eneo la Afrika akimwomba Rais Donald Trump kufikiria tena uamuzi wake. Lakini wakati hayo yanajiri, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema ni jukumu la kila mwananchi kutimiza wajibu wake katika kutokomeza ugonjwa wa COVID-19. Amewataka baadhi ya wananchi wanaopuuzia maradhi haya kuwa makini kwa kuwa madhara yanaonekana wazi duniani kote.
Sisi zote twajionea yale ambao yamefanyika katika mataifa makubwa na tajiri mara 20 kuliko sisi, mataifa ambao sasa kwa sababu hawakuchukua hatua mapema, sasa wazika wananchi wao katika mass graves kila pahali. Wenzetu tusifike hapo. Wenzetu tutii sheria ambazo zimewekwa haswa na Wizara ya Afya.
Uhuru Kenyatta huyo rais wa Kenya akizungumza hii leo. Twende sasa mjini Nairobi tuzungumze na Roda Odhiambo, mwandishi wa kitengo cha afya cha BBC. Amekuwa akifuatilia taarifa ya WHO pamoja na hotuba hii ya Rais Uhuru Kenyatta. Tuanze na Uhuru Kenyatta, tumemsikia hapo akizungumza, tumesikia ukali kidogo kuhusiana na pengine aliwataja watu ambao wanasema wanapuuzia maagizo kutoka Wizara ya Afya. Unaweza kutueleza zaidi kuhusu hilo?
Aliweza kuzungumzia watu ambao ndio wanaopuuza agizo ambalo serikali yake iliweza kuweka, na pia aliweza kusema kuwa serikali yake itatoa shilingi bilioni 8.5 kuwasaidia wazee na watu ambao hawawezi kujimudu wakati huu wa janga hii ya COVID-19, kwa sababu kuna kafyu ambayo imewekwa na watu wengi wanafanya kazi nyumbani.
Na kuna hatua zozote labda alisema kwamba kama watu watapuuza agizo hili la kutotoka nje watachukuliwa?
Ndio, aliweza hakusema hivyo leo iwapo kuna hatua ambayo itachukuliwa, lakini aliweza kusema kuwa watu waweze kufuata agizo ambayo imetolewa na serikali yake, na mtu ambaye ataweza kupuuza au ataweza kutosikia maagizo ambayo yamewekwa na serikali, kwa hivyo ataweza kufungwa na pia kushtakiwa kwenye mahakama.
Tukirejea katika, tumemsikia huyu mkuu wa kitengo cha WHO Afrika akiiomba Marekani kufikiria upya uamuzi wake. Ni athari zipi, Roda, wewe unafanya sana masuala ya afya, athari zipi Afrika tutapitia iwapo Marekani haitobadili nia yake ya kufadhili shirika la afya duniani?
Kwa sasa hatuwezi kusema sekta ambazo zitaathirika zaidi iwapo Marekani itapunguza idadi ya fedha ambayo inapatia shirika hili la WHO, lakini kama alivyotueleza afisa mkuu wa WHO kati hapa bara Afrika, Daktari Moeti, tunajua kuwa sekta ambazo zitaathirika zaidi ni virusi vya HIV, kwa sababu Marekani inatoa fedha mingi kuhakikisha kuwa watu wengi hawapati virusi hivi, pia kupunguza visa vya watoto ambao kupunguza idadi ya watoto ambao watapata ugonjwa wa malaria na pia watoto ambao wanatakikana kupewa chanjo ya polio.
Naam, asante sana Roda Odhiambo ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka Nairobi. Asante sana Roda. Naam, Waafrika wanaoishi katika mji wa Guangzhou nchini China inaripotiwa kuwa wanafukuzwa katika nyumba zao walizopanga na kulazimishwa kukaa chini ya karantini. China ina wasiwasi wa kupata maambukizi zaidi ya COVID-19 kutoka nje ya nchi wakati inaimarisha zaidi kupima wageni wanaoingia nchini humo. Zawadi Machibi anatusimulia zaidi.
Today is the second day I have been locked in this room in the name of quarantine.
Ni siku ya pili nimefungiwa hapa, ikidaiwa ni karantini.
Kwa siku mbili, Simon, raia wa Nigeria, amefungiwa katika chumba hiki cha hospitali bila ridhaa yake. Kwa ajili ya kulinda utambulisho wake, ameomba jina lake libadilishwe. Alifukuzwa nyumbani kwake na kulazimishwa kuingia karantini kwa hofu kuwa jamii ya Waafrika walio Guangzhou walikuwa wanasambaza virusi vya korona.
There are some Europeans that are here, it's like America that are here, but they are not forcefully quarantined.
Ni watu wa Ulaya ndio wako hapa na Wamarekani ambao pia wako hapa, lakini hawalazimishwi kukaa karantini.
Anasema amekuwa akiishi Guangzhou kwa miaka 3, hajasafiri hivi karibuni na hajakutana na mtu yeyote mwenye COVID-19. Anasema hakukutwa na virusi, lakini bado amefungiwa ndani.
Yes, so some Ugandans and other Africans, as long as you are black, you are being forced to quarantine.
Kuna baadhi ni raia wa Uganda na Waafrika wengine. Alimradi wewe ni Mwafrika au mweusi, unatakiwa kukaa karantini.
So I still ask our government to help us, if possibly to send a plane to take us home.
Nimeomba serikali yetu kutusaidia, ikiwezekana kututumia ndege kuturudisha nyumbani.
BBC imezungumza na watu kadhaa waliosema wamelazimishwa kukaa karantini bila kujali ikiwa wamekutwa hawana virusi baada ya kupimwa.
Look at the door, they lock it from outside. I cannot go out.
Angalia mlangoni, wameufunga kwa nje, siwezi kutoka nje.
Understand? I cannot go out. They lock it from outside right now.
Wamefunga kwa nje.
I'm shaking the door.
Maelfu ya Waafrika wanaishi Guangzhou. Imekuwa ni kitovu cha wafanya biashara kutoka kote barani Afrika kwa zaidi ya muongo mmoja sasa. China sasa inahofia maambukizi ya COVID-19 yanayoletwa na watu kutoka nje, ambayo yanaweza kusababisha mlipuko kwa mara nyingine. Serikali mjini Guangzhou inasema imempima kila Mwafrika katika mji huo. Viongozi wa jumuiya wanasema wamekuwa wakifukuzwa majumbani kwao kwa lazima na kulazimishwa kwenda hotelini. Wasiokuwa na pesa wamekuwa wakilala mitaani. Kampuni ya McDonald's nchini China imeomba radhi kwa tangazo hili walilolitoa kwa wateja katika moja ya matawi yake. Tangazo linasomeka kuwa watu weusi hawatapatiwa huduma. Ubalozi mdogo wa Marekani umewatahadharisha raia wa Marekani wenye asili ya Kiafrika kuepuka kuja mjini Guangzhou. Serikali ya China inasisitiza kuwa China inapinga na haivumilii hata kidogo ubaguzi wa rangi.
中国对非友好的政策没有任何改变。非洲国家
Sera ya China ya urafiki kwa Afrika haijabadilika na nchi za Kiafrika na watu wake wana hisia za kirafiki kwa China.
对 华友好也不会有任何动摇。
Hatutawabagua ndugu wa Kiafrika.
我们不会 对非 洲兄 弟
Kimsingi, wakati wa siku za mwanzoni za mlipuko nchini China, zaidi ya wanafunzi 3,000 wa Kiafrika mjini Hubei na Wuhan walikuwa salama, isipokuwa mtu mmoja aliyeambukizwa na haraka akawa ametibiwa.
中国疫 情严重的时候，非洲在湖北和武汉的3000名留学生除一人感染。
Japokuwa China imeanza kurejea katika hali ya kawaida baada ya miezi kadhaa ya jamii kujitenga, jamii moja mjini Guangzhou bado imebaki imefungiwa. Zawadi Machibya, BBC.
Na maelezo zaidi kuhusiana na taarifa za corona unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Taarifa mbalimbali na takwimu vile vile katika tovuti yetu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Tutakaporejea tutatazama takwimu za corona barani Afrika. Karibu tena katika matangazo haya yanayoangazia zaidi janga la corona. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Barani Afrika, namba za wagonjwa wapya na za vifo zinazidi kuongezeka katika mataifa 52. Komoro na Lesotho ndio mataifa pekee ambayo hayajapata maambukizi mpaka sasa. Takriban watu 17,000 wameambukizwa virusi hivyo na hawa ni ambao wamethibitishwa. Watu zaidi ya 900 sasa wamepoteza maisha kwa mujibu wa chuo kikuu cha Johns Hopkins, na zaidi ya watu 3,500 kama unavyoona hapo wameweza kupona baada ya kuambukizwa virusi vya korona barani Afrika. Katika hatua nyingine, shirika la ndege la Kenya mapema hii leo limefanya safari ya ndege ya mizigo kutoka Nairobi kuja hapa Uingereza. Ndege hii tizama, imesheheni kilo 40,000 za mboga mboga. Kenya Airways inasema hii ni sehemu ya njia za ubunifu wa kubadili ndege hii ya abiria na kuweza kubeba mizigo ili kupunguza makali ya COVID-19. Siku ya Jumapili, Kenya Airways ilipeleka ndege kwenda Johannesburg, Afrika Kusini, ikiwa na dawa na mahitaji mengine muhimu. Tusalie barani Afrika, tuungane sasa na mwandishi wetu Sammy Awami ambaye yuko Dar es Salaam, Tanzania, kwa ajili ya taarifa zaidi kuhusu COVID-19. Sami.
Naam, Salim, saa chache tu zilizopita Rais John Magufuli amewataka Watanzania kutenga siku 3 kwa ajili ya maombi kumwomba Mwenyezi Mungu, na amesema kwamba anaamini Mwenyezi Mungu anaweza kutunusuru na ugonjwa huu wa corona. Lakini masaa mengi yaliyopita leo hii visiwani Zanzibar walitangaza wagonjwa wengine 6, kwa hivyo kufikisha idadi nzima ya maambukizi au wagonjwa visiwani humo kuwa ni watu 24. Lakini tukielekea nchini Djibouti, Djibouti inaonekana kuwa na maambukizi mengi zaidi kuliko nchi zingine zote kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Ndani ya saa 24 tu zilizopita walitangaza wagonjwa wapya 156 na hivyo kufikisha jumla ya wagonjwa wote katika nchi hiyo kuwa 591. Kumbuka kwamba Djibouti ina wakazi au idadi ya wananchi nchini humo ni chini ya milioni 1. Kwa hivyo kumekuwa na hali ya wasiwasi kidogo kwamba maambukizi yanapanda kwa kasi sana. Afrika ya Kusini hadi hivi sasa ndio inaongoza kuwa na idadi ya vifo vingi katika Afrika huku chini mwa jangwa, kusini mwa jangwa la Sahara. Jana walitangaza vifo vya watu 7 na hivyo kufikisha jumla ya vifo nchini humo kuwa 34. Kwa hivyo ni idadi kubwa zaidi ya vifo, lakini ukiangalia pia idadi ya maambukizi nchini humo ni zaidi ya watu 2,500. Tukihamia nchini Nigeria, Kamisheni ya Haki za Binadamu ya Taifa imetangaza kwamba maofisa nchini humo wameua watu wengi zaidi kuliko korona katika kipindi hiki cha amri ya watu kubaki ndani. Kamisheni hiyo inashutumu vyombo vya usalama nchini humo kwa kuua watu 18, kitu ambacho korona imeua watu 12. Sasa maafisa hao wanashutumiwa kufanya mauaji haya wakati wakiwadhibiti watu wabaki ndani katika kipindi hiki cha msimu wa korona ili kuzuia maambukizi yasisambae zaidi.
Sammy Awami, shukran sana ukiwa Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki. Tukitoka eneo hilo la Afrika Mashariki twende kaskazini mwa bara hilo. Takriban asilimia 13 ya maambukizi nchini Misri ni miongoni mwa wafanyakazi wanaotoa huduma za afya. Hii ni kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Madaktari wamekuwa wakihimiza kupata vifaa vya kujikinga ili kupambana na mlipuko katika hospitali nyingi zilizozidiwa. Taifa hilo lenye idadi ya watu wengi zaidi miongoni mwa nchi za Kiarabu limetangaza kuwepo na zaidi ya watu 2,000 walioathirika mpaka sasa, lakini WHO inasema idadi ya wanaokufa ambao ni asilimia 7.6 ni kubwa kiasi. Zuhra Yunus ana maelezo zaidi.
Tahadhari ya hali ya juu katika hospitali hii ya umma nchini Misri. Hatua za kiusalama zimeimarishwa na wagonjwa wametolewa kwenye chumba huku dawa ya kufanyia usafi ikiandaliwa. Lakini wafanyakazi wanaotoa huduma za afya nchini humu wana wasiwasi mkubwa kuhusu afya yao wenyewe. Wengi wao wamepimwa hivi karibuni na kukutwa na virusi vya korona. Tumezungumza na daktari kutoka hospitali ya umma ambaye hakutaka atambulike.
Wenzangu wawili walitoa malalamiko kwa mkubwa wao kuhusu ukosefu wa barakoa. Muda mchache baadaye walisemwa kwa kusambaza uzushi. Baada ya wiki mbili, huyo mkubwa alipopimwa alipatikana na virusi vya korona.
Hichi ni kituo kikuu cha saratani nchini humo, katikati ya mji wa Cairo. Kabla hakikuwa kitovu cha kushughulikia wenye virusi vya korona. Wiki moja tu iliyopita, takriban wafanyakazi wa afya 20 waliambukizwa. Idadi rasmi ya walioathirika inaashiria kuwa kasi ya maambukizi bado haijafikia kilele, lakini kabla nchi haijafikia huko, madaktari wanaonya kuwa hakuna vifaa vya kutosha vya kujikinga au hata vya kupimia.
Haingii akilini kuhifadhi vifaa vya kujikinga mpaka baadaye, ati mpaka hali izidi kuwa mbaya. Madaktari na wauguzi wanaodhaniwa kuwa na virusi lazima wawekwe karantini mara moja.
Kulingana na Benki ya Dunia, kuna takriban kitanda kimoja cha hospitali kwa kila Wamisri 1,000 na kuna angalau madaktari wawili kwa kila wagonjwa 1,000. Tulifanikiwa kupata video hii kutoka hospitali inayoweka watu karantini ambapo vyombo vya habari huzuiwa kabisa. Wako takriban 30 na inaaminiwa wana vifaa vya kutosha. Daktari mwenye suti ya njano ni Muhammad. Alifanya kazi kwenye hospitali iliyokuwa na takriban wagonjwa 60 wenye virusi vya korona. Kauli yake inaakisi kwa kiwango kikubwa ilichosema serikali.
Mwanzo nilipoanza kazi yangu vifaa vyote vilikuwepo, lakini wagonjwa wengi zaidi walilazwa, upungufu ukaibuka. Badala ya barakoa 500 kwa siku tulihitaji 1500. Tatizo lilitatuliwa haraka.
Huku ugonjwa huu wa kuambukiza ukileta athari kubwa nchi nyingine, Misri imepeleka vifaa vya tiba mara mbili Italia. Hatua hiyo ilikosolewa kwani hospitali za ndani zimekuwa zikijaribu kukabiliana na upungufu. Hata hivyo, serikali inakana.
Kungekuwa na upungufu wa vifaa, tusingetuma chochote. Italia inakabiliana na tatizo kubwa, kwa hiyo lazima tusaidie. Huenda tukahitaji msaada kama huo siku moja kutoka kwao.
Maisha ya Cairo ni kama yako kawaida asubuhi hii, lakini mji huu ni kama unazizima usiku kutokana na katazo la kutotoka nje. Wamisri bado hawajashuhudia athari mbaya zaidi ya korona, lakini kutokana na idadi ya zaidi ya watu milioni 100 na mfumo wa afya usio na ufadhili wa kutosha, hali inaweza kukutisha iwapo idadi itaongezeka. Zuhra Yunus, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanaangazia mlipuko wa korona duniani. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke katika matangazo yanayoangazia janga la korona duniani. Taifa la Brazil lina idadi kubwa ya maambukizi katika eneo la nusu fute la kusini mwa dunia, ikiwa ni watu 23,000. Zaidi ya watu 1,500 wamefariki dunia, lakini kupimwa kwa idadi ndogo ya watu na mfumo duni wa afya huenda ikawa kuna maambukizi mengi ambayo hayajaripotiwa, na rais wa nchi hiyo bado haonekani kulichukulia suala hili kwa uzito. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Anazikwa katika kipindi hiki kigumu. Waliofiwa wanatakiwa kuzika watu wao haraka kwa njia salama. Wachimba makaburi pia wanachukua tahadhari kubwa wakati huu. Kwa wafiwa hawana njia ya kujiliwaza katika kipindi hiki kigumu.
Sandro hakuwahi kufikiria hata siku moja kwamba wangeagana na mama yake kwa njia hii. Maria Odete alifariki kutokana na kile kinachotajwa kuwa ni virusi vya korona, kama wengi waliozikwa hapa leo.
Nina huzuni kubwa kuhusu hii hali yote. Awali sikudhani ni hatari hivi, hata sikuwa naamini kwanza. Nilidhani ni vyombo vya habari tu vinachochea, lakini yalipotukuta ndani ya familia yetu tukafahamu kuhusu hili janga.
Kuna shughuli nyingi katika maziara makubwa zaidi Amerika ya Kusini. Wanajiandaa kwa siku za dhiki usoni. Idadi kubwa ya watu inatarajiwa kuwa mwezi Mei au Juni. Mchimba kaburi huyo anayeitwa Will ananiambia kwamba baraza la mji limenunua mifuko 5,000 ya kuhifadhi maiti na pia wameajiri watu zaidi katika kujiandaa kwa hali itakavyokuwa. Maabara nchini Brazili zimezidiwa ikiwa bado kuna maelfu ya vipimo ambavyo havijakamilika. Taifa hili pia limelemewa kwa kuwa halina vifaa muhimu vya kutumia kwenye vipimo, huku dunia nzima ikitaka kupata vifaa kama vinavyowasaidia kudhibiti ugonjwa huu.
Tunachokiona hapa ni mwanzo tu, kwa sababu sasa Brazil tunapima wale wanaokwenda hospitali tu. Kwa hivyo tunafahamu wale walio wagonjwa zaidi, lakini hatujui namna ugonjwa unavyoenea miongoni mwa watu.
Wataalamu wanaonya kwamba kwa mwenendo wa rais ambaye anafahamika kukiuka taratibu za afya, watu hawajazingatia sheria za kukaa mbali na wenzao wakati huu ambao wanahitaji hilo zaidi. Wakati huo huo, watu wanaendelea kuzika na huzuni kila mahali. Na kando na takwimu zilizopo, ukweli ni kuwa watu wanapoteza wapendwa wao na wanatafuta majibu kuhusu chanzo cha vifo vyao. Suluma Kasim, BBC.
Naam, habari zaidi kumbuka unaweza kuzipata kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo kuna taarifa mbalimbali, makala pamoja na picha, lakini hususan takwimu. Kwa mfano hadi hivi sasa takwimu zinaonyesha kwamba watu 17,812 wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona. Watu waliopoteza maisha barani Afrika ni watu 928. Hii ni kwa mujibu wa chuo kikuu cha Johns Hopkins cha Marekani ambacho kinakusanya takwimu za mataifa yote ambayo yanaripoti maambukizi haya katika duniani. Vile vile tupo katika Facebook, hali kadhalika katika Instagram, lakini tovuti yetu hiyo wakati wote inakupa habari mbalimbali ambazo zipo moto moto kabisa kuhusiana na swala hili la corona. Lakini vile vile kipindi hiki unaweza kukiona mara tu tutakapotoka hewani, kitakuwepo kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Tutakuwa tena hewani kesho panapo majaliwa, usikose kuungana nasi. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.